Bwana mtazamaji, tupo maeneo ya kujidai kwa sisi wapenzi wa mchezo wa boxing. Hizi ndio sehemu zetu za kujidai sana. Aliye mbele yangu ni bondia kutoka Mafia, unaweza ukaona hapa leo logo kubwa inaonyesha ni Mafia Boxing Promotion. Shauri ametoka kumkatia mtu shauri. Raundi ya pili KO safi, mtu kalamba kapeti kwa Network almanusura uondoe wa mtu. Kwanza hongera kwa ushindi.
Shukrani sana, shukrani sana.
Nini ilikuwa siri yako leo kuibuka ushindi mapema sana?
Bwana, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru watu na pia nishukuru mabondia wenzangu ambao kikweli usiku wa leo ni usiku ambao nimejiandaa vizuri sana, usiku ambao nimejiandaa vizuri na pia nimewaambia mashabiki zangu kwamba nitaonyesha mchezo mzuri.
Nimeshuhudia kiwango cha juu sana leo kama ambavyo ulikuwa miaka mingi sana. Nini kinafuata sasa baada ya ushindi huu wa leo?
Bwana, ushindi huu na kinachofuata sasa hivi ni mkanda. Nataka nitafute mkanda sababu tayari nimeshaona kwa Dar es Salaam hii hakuna wa kuweza kunikabili. Kwa hiyo bora niende nje sasa nikatafuta mabondia wa nje ili waweze kuja kunipa changamoto.
Kwamba leo uliokutana naye ni kibonde, utakuambia hivyo ama maana yako ni ipi?
Hapana, ni bondia mkali lakini uwezo wangu mkubwa sana mpaka najiogopa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba bondia wa Dar es Salaam yani hakuna tena wa kuweza kushindana na mimi. Ni mpaka tena kwa sababu nimeshashinda KO zaidi ya mara zote. Nisema ni moja tu labda ndio zimenidraw lakini zote ni KO. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam sasa hivi hakuna. Kwa hiyo ngoja niende nchi za nje huko nijaribu watu mbalimbali ili nije kupigana nao Tanzania.
Labda kuna bondia ambaye aliwahi kukupa wakati mgumu, labda unamtaka tena, labda urudiane naye katika faiti zako za hapo katika za mikanda na michezo. Haipo faiti ambayo ilikuwa kwako ilikuachia majaribu sana na unatamani urudiane naye mtu?
Fight ipo lakini pia si bondia ambaye labda nikija kucheza naye sasa hivi ataweza kuhimili mshindo wangu, kwamba hatonipa changamoto yoyote. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba sasa hivi nataka mapambano ya nje ili niweze kuzidi kupata, nataka nitimize ndoto zangu. Kwa hiyo mapambano ya ndani naona kabisa hakuna kuweza kunikabili.
Au sio? Nataka uzungumze na management ya Mafia Boxing Promotion kabla sijazungumza na kaka mkubwa hapa. Mafia Boxing Promotion, uongozi mzima umeona uko hapa. Neno lako kwa viongozi wako ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio yako.
Bwana, viongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion, yani wote viongozi wa Mafia Boxing Promotion nawashukuru sana kwa kuweza kunidhamini na kuweza kunipa mapambano kama hivi nacheza, na pia niweze kumshukuru bosi wangu Mrisho Zayuni kwa kuweza kunipa sparring ya mwisho, na sparring yake ya mwisho imenifanya leo niondoke na ushindi mkubwa, ushindi mzuri, ushindi mnono. Kwa hiyo nishukuru Mafia Boxing Promotion na nishukuru Dhahabu Cosmetics na pia nishukuru uongozi wote na bosi wangu pia nimshukuru sana.
Au sio? Neno lako kama kocha wako?
Sawa sawa. Bwana, makocha wangu nawashukuru sana kwa sababu walikuwa wananipa mazoezi makali sana mpaka kuna muda alikuwa naona kama wananionea, kumbe kitu ambacho walikuwa wananitengeneza ndio hichi ambacho nimekiona leo.
Au sio? Bwana, nakutakia mapumziko.